Mimi sasa hivi baba wa familia, ndio maana naufanya huu mziki na nia, alafu na machungu nikiona navyokawia na nini, natamani kulia.
Hai hai wapenzi wetu wa channel yetu ya Miriremaker. Kwa siku ya leo kama vile gisi mnavyotambua tunakuwa tukitembea huku na huku tukitafuta tafuta tuma habari tuzuri sana. Kwa siku ya leo tumetembelea nyumba kubwa. Ukisikia nazungumza nyumba kubwa unajua kwamba ni nyumba kubwa kabisa, nyumba kubwa ya MM Production.
Iyo mbuzi ibyo ndaguha unyita gikashi, byarambabaza kugeza aho birenza. Too much is too much, aho uzosanga hari hose ntuzonaci. Iyo mbuzi ibyo ndaguha unyita gikashi, byarambabaza kugeza aho birenza.
Leo hapa katika nyumba ya MM Production nimeweza kubahatika kukutana na wasanii tofauti. Kuna msanii huyu hapa yuko mbele yangu hapa. Kaka, sijui umekuja hapa kufanya nini, unaitwa nani?
Okay, sometimes napita nangu kanaona mengi nakosa mengi la kufanya, lakini naamua kuvumilia. Yeah, my name is Sungu Sugu. Yeah, japokuwa tuko hapa tunamshukuru Mungu. Namna hiyo tu brother. Today is the first one to come here. Na nakuja hapa kwa Mr. Doctor, my production, Amir Pro MA.
Na wewe unaweza kujitambulisha, wewe ni nani?
Yeah. Sunajuaga ya mapenzi ni zaraya mabebi tuma ushanichanganyaga unavyonipa kivino ukidesire vunja kitanda umenimalizaga nikandeko tunakotaka maana usiniache nikawaza na we ni mganga maana unavyonipa mimi nakazana gana shika shikilia momo. Yeah, my name Dogo Janja Janjaga. So nipo hapa kwa Amiri toka kitambo ni so tena mimi sio Dogo Janja leo watoka kitambo kabisa. Kuna watu watajiuliza ni Dogo Janja yupi? Ni wa long time sana.
Ooh la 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 la, ninashindwa ta kulala. Yeah, mbona wengine wamelala, kitu bora minomba kumomba Mola. Hey, I say inshallah.
Yapo sugusugu, ukisikia wengine ni feki. Je, mbona tunaona kuna muda mrefu kwa hapa nje? Je, hamjapokelewa humo ndani? Ni kitu gani kimetokea?
Nimefika hapa toka asubuhi afu nikakuta ndio ilikuwa appointment ya kwetu. Alafu tukakuta kuna wengine kibao wamekaa ndani, ibidi tusubiri hapa nje toka asubuhi saa 4:30 mpaka saa hizi karibu saa 9 na dakika juu. Bado hatujapokelewa, tunasubiri tuendane na mida, lakini kama ikuwa vyema tunaweza tukashika ingine appointment ya kuweza kufanya, sababu na time is mago.
Afu wewe bro, vipi wewe?
So nimekuja hapa, kuna nyimbo ambayo nataka kufanya, nimekuja toka asubuhi, lakini na hisi gisi wa producer unatushika, sio ndo gisi ingelivyokuwa yani.
Nye,
Tumekuja kwa muda, lakini gisi unavyotushika yani utazani tupo underground sana, lakini no, so tumekuja hapa kukamilisha, kwa maana tuna muda mrefu sana hatupo kwenye game.
poleni sana, poleni sana. Kati ya wasanii na maproducer, nani ambapo haheshimu muda wa mwenzake?
Kwanza. So wa kwanza mimi nikitizama nilianzia kwa producer, kwa maana mimi najua wakati time is money. Sasa cha kwanza kurahisishiana muda, Inaweza kuwa vizuri. So unaona watu wengine wana mafamili, akiacha akikuja sio kusema amekosa la kufanya, ameacha mengi.
Mr. Sugusugu, kama sio siri, je, Mr. Sugusugu, je, wewe una mchumba?
Eh bwana, mimi sasa hivi baba wa familia, ndio maana naufanya huu muziki na nia, alafu na machungu nikiona navyokawia na nini, natamani kulia.
Iyo bukeye inyoni
Da, bana, ni hatari bana.
Katika ndoa yako umeshawahi kubahatika kuwa na watoto wangapi? Kama ni watatu, kama ni wangapi, umeshawahi kupata kizazi? Maana kizazi kinatoka kwa Mungu.
Mi na mke na watoto 6.
Kwa familia mimi nina watoto wawili, so tena pia nina wazazi na wadogo zangu, ila sina mke.
Je, unaweza kuwa una management yote ile ambapo inakuhudumia katika kazi zako?
So bado ningali napambana, japokuwa bado sijampata maneja wa kusema anipunguzie labda gharama kwenye mambo tunayofanya. Niko na mtu mwenyewe ananishika mkono na yeye anaitwa ni X-Ray. Kijana huyo Mungu ambariki kabisa. Amenishika mkono japokuwa unaona hali ya sasa kutoa laki kwenda kule kwenye rekodi bado video, kama unaona siku hizi ukitoa nyimbo sio chini ya malaki ama milioni, unajua kabisa. Na sisi hiyo hali ya mamilioni tuna mafamili, vipaji vinatuozea.
Katika nchi yetu ya Burundi kuna maproducer kibao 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 kabisa, na wanafanya kazi na kazi zao zinasikika Afrika Mashariki, Afrika, ulimwengu, dunia nzima, sijui hata huku chini kuzimu wanazisikia kazi zao. Kwa mfano leo ninataka nikuulize wewe, ni producer gani ama ni maproducer gani ambapo mnaweza fanya nao kazi? Maana si kila producer ambapo natambua kwamba wewe unaweza fanya nao kazi. Kuna wale ambapo wanakutosha, unapenda, unawapenda, ukiona wanafanya kazi unatosheka. Ni kama maproducer gani ndugu yangu, kama sio siri?
Mwa producer wote wa hapa Burundi, producer ambaye ananikoshaga moyo sana, Amir Pro ananikosha.
Nyamaza kwanza kidogo. Wewe nyamaza.
Yeah. Baby wanje nyaruka tugende ubone papa na mama wanje rukundo wanje rurandenze baby ananikoshaga tena Amiri, nahisi hatujaanza naye kutumika naye leo ama yani toka kitambo mimi niko na Amiri nini na nilisimamisha mziki kidogo, nipo na Amiri na narudia tena kwa Amiri, yani ndio producer wa kwanza najisikia tena kufanya naye muziki. Kutoka kwa Amiri ninaweza nikafanya na Koli, na kuna mwingine naweza nikafanya naye ni yule jamaa tumika Bantu Boy. Yapo yule jamaa sijui anamuita nani yule jamaa Endomashi. Yapo yule jamaa nampendaga sana, touch yake mimi naipenda sana yapo, na ndio hivyo.
Maproducer hapo wenye nahitaji kufanya nao kazi kwa kweli, wa kwanza ni Amiri. Amiri nilikuwa nahitaji kufanya naye kazi kwa sana. Mwingine nataka kufanya naye nyingine nyimbo na hisia kama nifanye naye kazi, napenda kufanya naye kazi. Mr. Koli. Mr. Koli, mambo ya hip hop. Nataka siku moja nifanye naye kazi naye nitizame. Naona sisi this is the first one, ndo mara ya kwanza. Yes, Mungu akinipa uhai
Na nikiwa na mafanikio fulani naweza nikatumika na Koli, napenda kazi zake ya napenda kazi za Koli na mkubwa wangu hapa Amir Pro tuko naye leo. Napenda hao ni watu ambao wananikosha kwa songe zao wanazozifanya, na that is why niko hapa kwa hii siku ya leo.
Unabahatika unapata manager, unapata mtu wa kukuzamini, mtu wa kukutoa chini, anakuja na kuambia hivi, mimi nataka tutumikane. Kitu gani ambapo kama wewe unaweza kumwomba kufanyia?
Cha mwanzo kabisa, naweza nikamwomba manajeri kwanza anifanyie promoter kwanza ya nyimbo zangu. Promoter ya nyimbo zangu zikitoka ziwe zikiwa nzuri da, naweza kitu kingine naweza nikamuomba manager, kama manager na msanii anapaswa kuwa na sehemu ya repetition. Naweza nikamuomba sale tu yenye ambayo ina vifao, ina drumu, gita, piano ya repetition, na hiyo inaweza kuwa kiongeza kipaji, naweza nikasema. Kwa hiyo
Kitu naweza nikafanya hapo, mimi naweza nikafungua studio. So naweza nikafungua studio ya move. Napenda sana kwa maana napenda vitu kama hivyo vikuwe hapa kwetu, ili tuone kama tutakuwa na maendeleo fulani.
Nikipata nani wa kunisaidia, yani kama management, inaweza ikanifanya nifanye beat nzuri sana za ku message nzuri za kuelimisha jamii. Hicho ndio kitu ambacho kiko in my brain.
Swali langu la mwisho ili nipate kumaliza kipindi changu. Je, kwa sasa unabahatika ni msanii gani ambapo unaweza fanya naye collab katika nchi yetu ya Burundi?
Yaani kwa hapa Burundi msanii naona kama naweza nikaimba naye, yani ananikoshaga moyo. Farious Big Fizzo mimi nampendaga sana, ni mtu ambaye nasikiaga nyimbo zake anazozifanya, nasikia tu fresh, afu ile brother nampendaga tu kwa maana hata nikimtizama afu nikajitizama utazani sura ni moja tu, yani utazani tuko mapacha nini.
Nini?
Tuko mapacha nini.
Lipacha?
Tuko mapacha nini.
Fizo umepata lipacha, manake wewe ni lipacha la Fizo. Oh.
Yaani nahitaji siku moja tu tumekaa mimi na yeye tunafanya nyimbo, naona kama nadhani nikafurahi sana. Wakina Sat-B wote mimi nawafagilia sana na watu wangu wakina Bface, hao wote mimi naweza nikafanya nao kazi.
Naam. Alafu kuna msanii unajua nampendaga sana lakini naonaga watu hawamjui. Huyo si mwingine ni DJ Neymar Laz.
Msanii gani?
Ni DJ Neymar Laz.
Oh. Huyo msanii jamani. Msanii Jamalazi anapatikana wapi? Okay.
Kichaa kabisa ni ndio hivyo mambo ya bahati labda tuseme. Nilikuwa nahitaji kufanya naye nyimbo sana. Ambao alafu wengine nataka nifanye nyimbo na Kidumu, nikafanye na Steven Sogo. Mwingine naweza nikafanya na Bigi wa Fizo.
Oh. Oh. Bigi wa Fizo.
Na Bigi wa Fizo.
Huyo Bigi wa Fizo ni wapi tena?
Na Bigi wa Fizo. Kweli kabisa. Kubera ibyiyumviro ndabura itiro sinkigira amahoro imibabaro nahiberamiye je ndigenza buhoro mwangize nk'ikiraro kugira uburishe n'uburaro narinjiye mu bitaro kumva yuko wamoye ubworo, yeah. Bibazo